Umewahi kusikia likizo ya hedhi ama likizo ya wanawake kutoenda kazini wakiwa kwenye siku zao? Hebu fikiria hii, unaamka asubuhi, una maumivu makali ya hedhi, mgongo unauma, kichwa kinagonga kama ngoma ya singeli, lakini bado unalazimika kuwa kazini, kutabasamu na kujifanya uko sawa. Kimya kimya unavumilia maumivu, ukihofia kuonekana dhaifu au mtu asiyejituma kazini. Sasa serikali ya jiji la Nairobi imesema hapana. Utawala wa Nairobi umeidhinisha rasmi siku 2 za mapumziko kila mwezi kwa wanawake wanaoifanyia kazi wakiwa katika siku zao za hedhi. Gavana Johnson Sakaja anasema kuwa huu si upendeleo, ni kutambua uhalisia na ukweli unaambatana na wafanyakazi wa kike na ni hali ya kibaolojia. Tafiti zinaonyesha kati ya asilimia 65 hadi 80 ya wanawake hupata maumivu makali ya hedhi, maumivu yanayoathiri uwezo wao wa kufanya kazi. Kwa kuwa ni wanawake ni zaidi ya nusu ya wafanyakazi wa kaunti ya Nairobi, uamuzi huu unalenga sio tu ustawi wao, bali pia kuboresha huduma kwa jamii. Na kwa kauli hii, Nairobi imedhihirisha kuwa afya ya mwanamke ni sera wala si hisani. Nchi kama Zambia, Japan, Korea Kusini na hata Uhispania tayari zimeshafanya hivyo. Vipi eneo lako la kazi? Kuna sheria yoyote ya wakati wa hedhi? Tuandikie maoni yako hapo chini.